Well, natumaini mambo yako yanakwenda fresh. Karibu ndani ya siku nyingine kwenye YouTube channel yako. Of course mambo ni mengi sana, lakini miongoni mwa issue ambayo nimeona ni vema ni kuanza naye kwa siku ya leo ni kuhusiana na Zarina Hassan, kubwa la madui, mwanamama mwenye nyota zake. Yule ambaye watu wanasema hawampendi, lakini at the same time wanamfuatilia kinoma noma yani. Anyway, Zarina Hassan kuna kitu amekifanya kupitia Instagram page yake na kimezua gumzo sana na watu wengi kufikiria mengi kuhusiana na yeye pamoja na Diamond Platnumz. Unafahamu Diamond Platnumz siku za hivi karibuni story iliyokuwa ina trend kwake ni kuhusiana na gari mpya aina ya Cadillac ambayo tuliambiwa ina thamani ya shilingi milioni 740 ama si chini ya milioni 700, kitu ambacho watu wengi sana walijiuliza, hivi Diamond Platnumz anapataje pesa za kununua gari kubwa kiasi hiko? Na tuliiona ni gari ambayo familia yake kwa ujumla walifurahia zaidi kuliko gari zote ambazo alikuwa nazo ama alishawahi kuwa nazo Diamond Platnumz, kwa sababu tuliona hata Esma alipanda mle ndani akasema ondoe nuksi. Ni gari moja ina maajabu ajabu fulani hivi humo ndani, ukiingia ni kama umeingia ndani ya nyumba. Kuna sehemu ya kupasha vyakula, kuna sehemu ya kufanya nini, yani gari fulani ambayo da so amazing. Sasa unafahamu hii gari ilipokuja, Zarina Hassan bado alikuwa Bongo, alikuwa bado hajarudi South Africa. Naye ni miongoni mwa watu ambao walipanda hiyo gari na kuiona raha ya umo ndani na maajabu ya hiyo gari. Kitu ambacho kiliwapendezesha watu ama kushangaza watu zaidi ni pale ambapo Zari alipanda yeye na Diamond Platnumz mle ndani, wakawa wanaelezea mara hapa ni kuhitaji kofi, mara hapa sijui ukihitaji nini, na ili walikuwa wamependeza kikweli kweli. Sasa bana, Zarina Hassan baada ya kurudi South Africa ameposti picha akionekana yupo kwenye ile gari, picha ambayo inawaka akiwa kwenye muonekano mzuri kabisa. Then akaandika minding my business and family is the new peace of mind. Yani akimaanisha kwamba kudili na issue zake pamoja na familia ni amani ndani ya moyo wake, unaona, na mambo mengine kama hayo. Sasa hii posti bana ina comment nyingi sana. Kila mmoja amecomment lake, lakini wengi sana wakimuita Zari ni kama mke wa Diamond Platnumz, wengine kuendelea kutamani aweze kuwa na Diamond kwa sababu kitendo cha yeye kuposti hii gari ya Diamond Platnumz kimesababisha watu wengi sana wafurahi, lakini waendelee kuwaza vingi kwamba hivi ni co-parents tu ndo inaendelea hapa au kuna kitu kingine. Lakini Zari mara nyingi sana huwa anasema ataendelea kumsupport Diamond Platnumz kwa sababu hata iweje yeye atabaki kuwa baba wa watoto wake, na yote anayafanya kwa ajili ya furaha ya watoto wake tu na si kingine. Na ndio maana hata mara baada ya kutoka South Africa, I mean kuja Bongo pale airport, alifanyiwa mahojiano akaulizwa ilikuwaje Diamond Platnumz alivyokuja South Africa, ulimkaribisha, ulikuwa naye karibu mara kwa mara, vipi kuhusiana na King Bae wako ama boyfriend wako yule mpya ambaye ulitambulishia? Zari akajaribu kutuambia kwamba boyfriend wake ni muelewa, hata ujio wake aliutambua na akasema kabisa hamna shida, lakini alisema kabisa watu wafahamu kwamba Diamond hata siku moja hajawahi kulala kwangu, hata yule King Bae pia hajawahi kulala kwangu. Kwa hiyo ni watu wote ni waelewa. Diamond anajua kabisa kama Zari amesha move on, ipo kwenye mahusiano mengine, lakini pia hata mpenzi wake Zarina Hassan anafahamu kwamba yule ni baba wa watoto wake. Kwa hiyo mambo mengine ni lazima yatokee na inabidi akubaliane nayo kwa sababu amemkuta tayari ana watoto na yule Diamond Platnumz. Kwa hiyo bado anaendelea kuonyesha kwamba co-parents yao ina nguvu na hauwezi ukalinganisha na nyingine yoyote. Tumepata kuona co-parents nyingi sana, baba na mama watoto wanakuwa hawaelewani. Ikishafika hatua tu kwamba yani umeshaachana na yule baba watoto wako au umeshaachana na yule mama watoto wako, kunakuwa hakuna maelewano kivile, hakuna ushikaji kivile, hakuna urafiki wala ukaribu, unaona. Lakini Diamond na Zari kuna kitu ambacho kipo kinazidi kuwafurahisha watu, hata kama kila mmoja tayari amesha move on kwa habari ya mahusiano kwa namna moja ama nyingine. Tulishaona hata Diamond Platnumz watu wameshaanza kuhisi kwamba yupo kwenye mahusiano na yule Andrea Abraham na mambo mengine kama hayo. Sasa ngoja nikurudishe kwenye hii post ambayo Zarina Hassan aliitupia na akazungumza kwa habari ya kwamba minding my business and family is a new peace of mind. Comment ni nyingi sana.
Lakini mojawapo kuna mmoja alimdisi Zari akamwambia mbona rangi ya miguu mikononi na usoni vinatofautiana? Yaani ukijaribu kuona rangi ya miguuni ni kama ipo tofauti tofauti, na Zari akampa bonge moja la jibu hapa amazing. Kama unavyofahamu Zari mara nyingi kukaaga kimya kwa vitu ambavyo anaviona kabisa huyu anastahili kupewa jibu, huwa anajibu. Lakini kabla sijakuendea kwenye hilo jibu la Zari aliyompa huyu shabiki aliyemdisi kuhusiana na rangi ya miguu ni tofauti na mikononi na ya usoni, ngoja nikupitishe kwenye comment nyingine ambazo watu walicomment kumuita kwamba huyu ni mke ya Simba na mambo mengine kama hayo. Comment ya kwanza kabisa ni Uncle Shamte. Kama unavyofahamu Uncle Shamte ni mshikaji mkubwa sana wa Zari, huwa anamuitaga mama mkwe, wanaitana mkwe mkwe. Aka comment pale ile jina la gari ile Cadillac Escalade, akaicomment pale na mambo mengine kama, na hata ukienda kwenye Insta story yake Uncle Shamte utapata kuiona, utapata kuona amerepost, yani ile picha ameiweka kule kwenye Insta story yake, then akaandika mama mkwe. Lakini hata Zari pia aliscreenshot ile posti ya Uncle Shamte kule Insta story akaiweka pale kwenye Insta story yake. Ni watu ambao wanaelewana kisawasawa. Kuna huyu hapa mwingine akacomment akasema mwingine akacomment akasema kwamba anasema kwamba kusema ukweli kutoka moyo wa shemu wetu, kutoka moyoni we shemu wetu ni mzuri bara. Kuna mwingine akacomment akasema kwamba Mama T, you never cease to amaze me, love you girl. Mwingine akacomment akasema Mama T kwenye gari ya mume wake. Did you see? Yani Mama T kwenye gari ya mume wake. Unaona, kwa hiyo watu wanazidi kujiaminisha ama kutaka kuelewa kwamba yani hivi vyote ambavyo vinaendelea kwamba oh, Diamond hayupo kwenye mahusiano na Zari ama Zari hayuko na Diamond ni vitu ambavyo vipo tila watu wanachokiamini kutokana na vyote vinavyoendelea sasa hivi, ama ukaribu na urafiki uliopo kati ya Diamond pamoja na Zari. Wengi sana wanaamini kwamba huenda kuna kitu kinaendelea, while sio, ni maisha ya kizungu. Huwezi ukakuta co-parents ya kibongo ipo kama hivi, wao wanaishi yani hivyo, yani kizunguzungu na mambo mengine kama haya. Mwingine akacomment akasema kwamba zi yake anakusalimia kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Uganda. Mwingine akacomment soon DNZ are soon getting married, yani anamaanisha kwamba hivi karibuni Diamond pamoja na Zari watafunga ndoa. Endeleeni kuomba. Mwingine akacomment akasema kwamba so true dear, sijui alikuwa anamaanisha nini. Mwingine akasema I love you my dada Zari the boss, you are the queen. Huyu hapa akasema kwamba you look so good. Mwingine akasema come back again mama, wanyooke vizuri. Mwingine akasema upo kwenye ndinga la mumeo, alafu akaandika kwa herufi kubwa kabisa. Huyu hapa akasema nice lifestyle. Mwingine akasema mashallah mami, logo lako moja sawa na tupaje zote za Mange Kimambi. Jamani, watu wanamchokoza Mange Kimambi. Huyu hapa anasema looking good always Mama T. Huyu hapa anasema wewe unanifurahisha sana Zari the Boss Lady. I say comment ni nyingi, ni nyingi, ni nyingi sana, kila mmoja akimsifia Zari, lakini wengine wakimwambia kwamba tunakuona upo kwenye ndinga la mumeo, upo kwenye gari la mume wako na mambo mengine kama hayo. Huyu hapa anasema unapenda kutuvuruga wabongo, we haya tu. Huyu hapa anasema while they mind your business. Mwingine akacomment akasema Mrs Simba damu, mtakuja niambia wako pamoja. Mwingine akasema wewe Zari acha utani, wapumzishe kwanza, unawaringishia. Huyu hapa akasema boss Mama Tifa. Comment nyingi. Huyu hapa anasema jamani, mama yuko kwenye chuma la baba Cadillac. Mwingine akasema shemeji wangu kwa Big Brother Simba Dangote. Unaona watu bado wana comment kuashiria kwamba bado wanaamini kwamba wapo na yani hawataki kujiaminisha kwamba hao watu hawako kwenye mahusiano, kwa sababu ni shauku ya kila mmoja kutaka kuona kwamba hao watu wakiwa kwenye mahusiano na mambo mengine kama hayo. Mmoja anasema family is everything, the rest is background noise, confuse them. Huyu hapa akacomment akasema kwamba nachompendea Zari hana shida na mtu, ila ukipita anga zake ndo utajua hujui, hata kama ni wewe bana, mtu anakukwaza from nowhere, kimakusudi tu uwe unamlipua bana. Sijajua anamaanisha kitu gani. Huyu hapa anasema penda sana my wife, utabaki kuwa juu, ndo umeshakuwa sasa, kwanza we ni mzuri. Huyu hapa akasema marry Diamond and settle please Mama T. Wao wengine wanamplease kwamba aweze kuoana na Diamond Platnumz. Ngoja sasa nikujie kwenye hii comment ya huyu shabiki aliyemwambia kwamba rangi ya sura, miguu na mikono ni vina utofauti. Alicomment akamwambia Dazari, miguu yako ya rangi nyingine na sura na mikono rangi nyingine hadi raha. Yaani amecomment kikawaida tu, hakucheka wala nini. Alijaribu kuweka assumption zake then hivyo yani akaweka na kimoji cha Cha kopa. Zari akamjibu akamwambia, ulipewa akili uitumie vizuri. Je, kuna reflection ya TV na chini, juu kuna reflection ya TV na chini kuna giza, ndio maana rangi inatoka tofauti. Common sense is not common anyways. Kazi kujifanya you know everything you get yeah, you yet you know you don't. Yani anamaanisha kwamba huyu anamwambia sasa huyu aliye comment kwamba yani ulipewa akili uitumie. Juu kuna reflection ya TV unaona, na chini kuna giza. Kwa hiyo chini kwenye masuala ya picha kukiwa na reflection za mwanga chini, lazima tu rangi itokee tofauti. Kwa alikuwa anajaribu kumuelewesha kwamba kukiwa juu kule kuna reflection ya TV, alafu chini kule kuna nini, kuna giza, na ndio maana usoni na mikononi ametoka rangi fulani hivi nyingine kabisa ya kung'aa, unaona, lakini huku chini kidogo imetoka kama kuna giza giza. Kwa hiyo kuna wengine walishaanza kufikiri labda Zari ana rangi tofauti katika mwili wake, hana rangi moja. Jamani, akamwambia kabisa kwamba kazi kujifanya unajua wakati bado haujui chochote. Aha. Jamani, anyway, hili ndio jibu la Zari kwa huyu mtu ambaye amemdisi kuhusiana. Najua wengi sana walishamzumu, alafu akaona hivyo vitu ila tu akanyamaza kwa sababu anajua Zari huwa hawezi kumwacha mtu salama. So, anyway, aha, mwingine aka comment sasa hapa kwenye replies kwenye hii post ya kwenye hii comment kuhusiana na Zari kumjibu huyu, kuna replies nyingi sana wakijaribu kumwambia ama kumuelewesha huyu aliye comment kuhusiana na hiyo na nilia rangi za Zari. Huyu hapa anasema kuvimba wapi Zari, miguu yake ndivyo ilivyo, ngoja niongeze juu kuna makeup na kama umesoma photography iteration, sehemu yenye giza lazima hata picha haitong'aa sababu ya kuakisiwa kwa mwanga. Alright, mwacheni Zari, fanyeni yenu. Ukiwatukana mnalalamika, akiwatukana mnalalamika kuwa ana mdomo from TZ, unaona? Aka comment kimoji cha makopa pale na kimoji cha Tanzania, akijaribu kumtetea Zari ama kuwaelewesha watu juu ya iko kitu ambacho kinaeleweka, kwa sababu pale ana makeup lakini pia kuna nini, kuna mwanga juu. Kwa hiyo lazima tu picha haitong'aa kwa sababu ya kuakisiwa na mwanga na issue nyingine kama hizo. Anyway, iko hivyo. Uncle Shamte alirepost naye ile posti ya Zari kuonekana kwenye ile gari ya Diamond Platnumz, then akaandika mheshimiwa balozi mama mkwe Zari the boss lady, alafu Zari akaja akaireposti na mambo mengine kama hayo. Kwa hiyo bado naendelea kuona kwamba Zari hata iweje, hata kama ikatokea akaolewa huko na mwanaume mwingine, bado kuna ile hali ya mapenzi itaendelea kubaki kwenye upande wa Baba T, unaona, kwa sababu Mama Dangote anampenda sana Zari, lakini Uncle Shamte ndo hivyo. Familia nzima wakina Esma ni watu ambao wanamkubali sana Zari. Juzi kati nikusogezea habari nikakwambia hata vijakazi wa kazi za ndani wa Diamond Platnumz pale State House walikuwa wanamlilia Zari pale alipoondoka. Did you see, yani Zari ana ule, yani ana ile sijui tuseme ni nyota ama ni vipi au ndo the way alivyo, yani katika maisha ya kawaida tu kwa anaoishi naye ndo anaweza kumuelewa, tofauti na kwenye mtandao. Anyway, drop comment yako kuniambia, lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kufuatilia kwa kusubscribe channel hii, usisahau kulike na kushare pia. Mary Joseph nikutakia.